Kwa mimi sisemi tusipeleke watoto shule. If you think it's a good thing, wapeleke watoto shule. But ni vizuri tu kujiuliza kwamba hiki kitu ninachokifanya kwa sasa, is it affecting me kwenye malezi au haini affect? Na haya mambo ni magumu. Kuna wakati mwingine mtu anakuja anakwambia, Madam Bupe, hebu nishauri, sitaki mtoto wangu aende bwenini, lakini mimi sina msichana wa kazi, mimi nimepangiwa kazi mbali, mimi na mume wangu tumetengana kikazi, na hizi sera na hizi sera na hizi sera za kutenganisha wanandoa in the name of employment na zenyewe ni changamoto. Lakini kwa sababu ni vitu vya kisera, huwezi kusema sana. Ni vitu ambavyo huwezi kuvisemea sana, lakini vina madhara ya moja kwa moja kwenye familia. Kwa hiyo mtu anakwambia, mimi nina mtoto wa miaka 5, 6, nataka mtoto wangu asome shule nzuri, madam nifanyaje? Kwa hiyo unamuona kabisa huyu anampeleka mtoto boarding kwa sababu ndio kipaumbele ambacho kimewezekana kwa wakati huo. Lakini tuseme ukweli, hii haiondoi yule mtoto kuathirika na haiondoi kuaffect bonding ya mzazi na mtoto. Kitu kingine ambacho utandawazi unakifanya ni watoto wengi kujikuta hawalelewi na jamii kwa upana wake. Zamani ilikuwa kila mtu analea mtoto wa kila mtu. Yaani wewe ukiwa under age ukakutwa na boyfriend, akapita mama wa jirani akikuona, unajua kimefanyaje? Kimenuka. Yaani utake usitake. Kama ana busara sana atakupiga jicho, atakwambia rudi nyumbani. Kama busara zake sio nyingi, straight wapi? Mama Junior, nimemkuta nani gile pale kasimama tena na mtoto wa fulani. Hey. Kama umefuatwa itakuwa bahati, utasubiriwa. Kinachofuata ni matangazo baada ya habari. Lakini siku hizi utandawazi umetengeneza kila mtu kufeel kwamba mtu mwingine hana haki ya kudili na mtoto wangu. Kwa hiyo ujaribu uende ukamwambie mzazi, mimi nimekutana na mtoto wako hajaniamkia, tukucheki hivi. Sijui nimemkuta mtoto pale anafanya nini? Hey, kusema sema tu watoto wa wenzao. And bahati sio nzuri, hiki kitu kinaingia hadi shuleni. Yaani mzazi with confidence kabisa anaenda kumgombeza mwalimu, kwa nini wewe unamgombeza mtoto wangu? I know schools hizi hizi. Mama anakodi wanawake wenzake, wanavaa madela, wanaenda kumchamba mwalimu shuleni. Kwa nini unamfuatilia fuatilia mtoto wangu? Haya, huyu mzazi, mwalimu anataka kazi, kesho anamfuatilia. Kwa hiyo as much as tuko kwenye ulimwengu wa uzunguzungu, lakini ni lazima tusaidiane na kujua kwamba mtoto ni wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hicho siachi. Yaani hicho siachi. Kama mtu ataninunia shauri yake, lakini mimi nikikuta mtoto yuko kwenye mazingira siyaelewi namtoa. Nikikuta watoto wako kwenye level ya shule, wako sijui kwenye kibanda umiza wanaangalia vitu nisivyo. Yaani mimi nitakuwa mwalimu popote na wanyanyua tu, wewe ehe, uko darasa la ngapi ehe, haya nyanyuka nyumbani. Kwa sababu sasa hatuwezi wote tukaacha, lazima awepo mmoja ambaye yeye anaamua kutake risk. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho utandawazi unatufanyia ni watoto kujua sana haki zao. They know their rights but not responsibilities. Jamani, hakuna mahali duniani utapata haki bila wajibu. Hakuna. Hata ukienda hospitali unakuta wamebandika. Si ndio hivyo eh? Haki za nini? Za mgonjwa. Wajibu wa nani? Wa mgonjwa. Hivi mnajua kuna namna ambavyo tunafundisha haki, na hiki kitu kimeathiri hadi ndoa, unajua eh? Mimi unakuta mtu anafundishwa sana haki zake, huwezi kufanyiwa hivi, huwezi kufanyiwa hivi, hupaswi kufanyiwa hivi, lakini haambiwi wewe unapaswa kufanya 1, 2, 3. Nilikiona kimeme fulani, sijui kama na nyie mlikaonaga, katoto fulani kadogo kalikuwa kanahojiwa, sio ka nchi yetu, Kalikuwa kanaongea kwa Kiingereza. Afu kakaulizwa, ukiwa mkubwa ukiolewa unapenda ufanywe nini? Kakasema nataka mwanaume sijui aninunulie nini, aninunulie nini. Kakataja vitu very expensive vingi kabisa. Alafu kakaulizwa, na wewe utatakiwa kufanya nini? Kakasema and where and spend them. You see? Kwa hiyo kenyewe hakana cha kufanya ila kufanyiwa. Sasa watoto wa siku hizi jamani, sisi tulio mashuleni na walimu wenzangu watakubaliana na mimi, they know their rights. Ukimwangalia vibaya, kwa nini mwalimu umeniangalia vibaya? Kwa nini hujafanya homework? Kwa nini mwalimu umenisemesha kwa sauti kubwa? Lakini umeelewa eh? Yeye hajaandika notes. Sasa kama wewe unataka mimi nisikuseme, basi na wewe notes zako andika. Yaani kuna namna ambavyo watoto wanajua siwezi kufanyiwa hiki, siwezi kufanyiwa hiki, siwezi kufanyiwa hiki, lakini je, wao wanaelekezwa kwamba na mimi nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki? Kwa hiyo sisi kama wazazi tunapowafundisha watoto haki zao, tuwafundishe na nini? Na wajibu. Wajibu shuleni, wajibu nyumbani, wajibu mtaani. Mimi nikiwafundisha watoto pre-teenagers, wale wadogo kabla ya wenye umri wa adolescence, huwa ninawafundisha kwamba haki za mtoto, haki mojawapo ya mtoto ni kulindwa. Si ndio hivyo jamani? Lakini nawaambiaga mtu wa kwanza anayetakiwa kutusaidia kukulinda wewe ni wewe mwenyewe. Haki ya mtoto ni kulindwa, to be protected. Lakini nawaambia wale watoto, anayekuwa wa kwanza anayetakiwa atusaidie sisi kukulinda ni wewe. Kwa sababu wewe mtu mzima anapokuja akakupa pipi, mi sipo, usiile. Sio mimi nawaambia, ukiona mazingira ambayo ni hatarishi, at least scream. You see? Kwa huyu mtoto anajua haki zake, afundishwe na wajibu kwamba okay, kama haki ya mtoto ni survival rights, ni kuishi, na yeye anashiriki vipi? Kama haki ya mtoto is not to be discriminated, na yeye anashiriki vipi? Lakini we have kids bullying others. Unaenda kuongea na watoto wa primary na unaona jinsi ambavyo mtoto mwingine anawaabuse watoto wengine. Kwa hiyo yeye amefundishwa kutokuwa abused na mwalimu, kutokuwa abused na watu wazima, but the same kid is abusing other kids. So utandawazi kuna namna umetengeneza vitu one-sided. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya social medias zinakuwa sometimes biased katika kupresent issues. Sometimes speakers, motivation speakers, presenters, bloggers wanataka kuuza kitu ambacho watu wengi wanapenda kusikia, na watu wengi wanapenda kusikia kitu kinachowafavor wao, sio kinachowafanya wao wafavor watu wengine. Kwa hiyo sisi kama tukitaka kuneutralize, lazima tumzoeshe huyu mtoto kufanya wajibu wake, na hili linaenda sambamba na watoto wengi sasa hivi kuto kuzoeshwa kufanya kazi. Watu wengi ambao ni middle class financial wana changamoto kubwa ya kulea. Wanafikiri kumpenda mtoto ni kumfanyia mtoto kila kitu. Mtoto mpaka anakuwa middle class, eh? Mtoto mpaka ana miaka 5, 6, 7, eh? Wakati mwingine analishwa. Nasikia dada, mlishe mtoto, huyu mtoto anasumbua kula. Mtoto anaogeshwa, anavalishwa, anabebewa school bag, anaenda kupelekwa kwenye basi, anabebwa. Mimi nawaambiaga wazazi, jamani, huyu ni mtoto ambaye tunamtengeneza kuja kuwa mume wa mtu. Are we serious? Tunamtengeneza kuja kuwa mke wa mtu. Mtoto ana miaka 5, 6, 4 unamlisha. Serious? Ha? Begi la mtoto linafanana na umri wake. Kwa nini mtoto asibebe begi mwenyewe? Kwa nini asitembee? Yaani mtoto wa miaka 4 hawezi kutembea jamani? Tuwazoeshe watoto nao kufanya. Sasa ninajua darasa letu ni la wazazi wenye watoto Sunday school, right? Kwa hiyo ninaamini watoto wengi wetu waliotuleta hapa ni wale watoto wadogo. Lakini watoto wetu wanakuwa, na mimi nimesema Kulea ni kufundisha kwa vitendo. Watoto hawa wanatakiwa as they grow do things kwa kufanya, kwa vitendo, kwa mikono. Badala ya kumfanyia kila kitu, anatakiwa ashiriki kwenye kufanya. Sasa kulea mtoto mahali ambapo pana housemaid na houseboy, if you don't put strict rules, they will never do things. Na ndio maana changamoto ya watoto wasiojua kupika inaongezeka. Sasa najua mtasema kwenye ulimwengu wa sasa hivi kupika sio lazima, si hata ajili eti. Sie nikawa na mimi niko mkali naongea vitu vya zamani. Lakini hata kama atapata mashine za kupika, basi tu awe na skills jamani, eti. Lakini sasa nikiongea kisaikolojia, kuna kitu kinaitwa motor skills. Ni skills ambazo zinahusisha mtoto kufanya vitu na mwili. Unajua mtoto anavyokuwa active inamsaidia pia na ubongo wake kuwa active. Kwa hiyo mtoto anavyodumaa katika kuto kufanya vitu na mwili inamfanya pia anakuwa na uzubezube fulani. Na sijafanya tafiti, lakini kwa uzoefu kuna namna watoto wa siku hizi wana kauzubavu fulani kwenye kusoma ukilinganisha na wa zamani. Yaani wana kauvivu ka kufikiria. Unaingia kwa mtoto wa form 1, form 2, unamuuliza concept na unamuona hajali sana kwenye kufikiria atoe jibu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu hajazoea amsha amsha. Lakini yule mtu wa siku zile akiambiwa nyanyuka imba tebo ya 7, yani kabla hujamaliza kunyanyuka inakufanya ufikirie haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. So watoto kuto kufanya kazi tunafikiri ni mapenzi, lakini pia tunapata shida ya watoto kupata uraibu wa teknolojia. Nataka kusema addiction. Ukisoma Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia imeandika, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepata? Timotheo wa pili 3:1, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Na moja kati ya hatari ambayo mimi nimeiona, ama hatari ambayo nimeona inachangamotishwa na uwepo wa utandawazi, ni kuwa-expose watoto kwenye habari nyingi ambazo ziko juu ya uwezo wao, lakini ambazo zinawaathiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kujikuta tunawa-expose watoto kwenye teknolojia nyingi ambazo wakati mwingine ni irrelevant. Watoto wengi wa saizi, sio wote, wanatumia muda mwingi, labda hili niliulize kama swali, kwenye kucheza nje kwenye hewa ama kwenye kuangalia katuni? Nauliza kama swali. Wanatumia muda mwingi kuangalia nini? Katuni. Mpaka sasa hivi mtoto wa chini ya mwaka anawekwa kwenye kochi aangalie nini? Katuni. Lakini katuni zingine zinakuwa haziko censored, mtoto anaangalia kila kitu. Lakini sasa issue yangu sio kwenye wanaangalia nini, lakini kisaikolojia, mtoto ambaye anakaa masaa 5 4 amekaa kwenye TV anaangalia katuni, na mtoto ambaye anaachwa acheze cheze nje na mpira na baiskeli, yupi anakuwa more healthier? Anayecheza nje. Kwa hiyo utandawazi huu umetufanya tukute tunawa-expose watoto sana kwenye TV, tunawa-expose watoto sana kwenye game, tunawa-expose watoto sana kwenye, huku mtaani kuna vitu tunaita vibanda umiza, na tunawanyima watoto haki ya kukua vyema, kwa sababu moja kati ya haki ya mtoto ni kukua vyema.
Na mtoto anakuwa vyema kimwili, kihisia, kiufikiri, anakuwa vyema kiroho, anakuwa vyema kimahusiano. Kwa hiyo tunapokuwa tunamwacha huyu mtoto muda mwingi yuko kwenye TV, muda mwingi yuko kwenye TV, muda mwingi yuko kwenye TV, tunamfanya huyu mtoto anakosa muda wa kucheza. Na mimi nimekuwa napata bahati au neema niite ya kwenda kuongea na watoto wa level ya primary, na sio mara moja. Nikikaa na wale watoto, nakumbuka kuna siku nimeenda nimeongea na watoto wa darasa la 4, la 5 na la 6. Na sasa mimi wakati mwingine nataka niwasikilize. Kwa hiyo ninawaambia andika swali la siri. Nobody will know you wrote a question. Kwa hiyo wanaandika. Na unakuta mtoto analalamika kwamba sisi we want to have boyfriends, we have to have girlfriends, but is it a right time? Anauliza, is it a right time to have a boyfriend? Darasa la 4, la 5, la 6. Sasa mimi nawaambia having a boyfriend and a girlfriend is not a bad thing, but not at this age. Sasa nataka kuwapa mbinu ya namna wasiconcentrate kwenye hizo stories at this time. Nawaambia one of the things you should do is you keep yourself busy. Get out, play with friends, cheza na mpira and what not. Alafu anakuja mtoto anakwambia, Madam Bupe, my mom said I should not play outside. Nachafua nguo. Serious kabisa. Yaani eti mtoto akicheza nje anachafua nguo. Jamani, na sisi tupo wa mtoto asichafue nguo? Tupo eh? Alafu unamchapa kabisa eti mtoto amechafua nguo. Serious. Yaani unamchapa mtoto wa darasa la 3, la 4, la 5 kwamba alikuwa anacheza eti kwenye matope. We shouldn't do that. Tuwaache watoto wacheze nje, wacheze kwenye udongo, ila tuwafundishe kufanya nini? Kufua. You are done playing, go wash your clothes, change. Sasa pia anapokuwa anafua itamsaidia mwenyewe kuwa makini anavyochafua, asichafue kwa level ambayo itamsumbua sana kufanya nini? Kufua. I know hazitatakata, lakini atakuwa amepata skill kwamba tunawekaga maji, tunaweka na sabuni, alafu tunatumbukiza, alafu tunafanya sha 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 sha, alafu tunasuza. Those skills will grow up with a kid. Kwa hiyo utandawazi unatufanya tufikiri ni sifa kuacha watoto. Mimi niliongea na mtoto akaniambia anakaa kwenye game mpaka I slept late yesterday, up to 2 p.m. to 2 a.m. I was playing games in my brother's room. Ngambia, what happened? I wasn't feeling like sleeping. Tunajiuliza, hivi jamani kweli tuko serious? Lakini unajua ni nini? Time. Sisi hatutaki kuwapa watoto muda. Sio kwamba tunafanya makusudi na sio kwamba tunajua kwamba tunakosea. Kwa hiyo wanavyokuwa busy na TV, wanavyokuwa busy na game, inatupunguzia ile mama, baba, na inakupa na wewe muda na nini na simu yako. Lakini kumbe inatupunguzia bonding, alafu ndio inakuja kutuletea mashangazo kama ambayo dada Sara alikuwa anasema hapa, yani by surprise unakuta mtoto analetwa mpaa, alafu ulikuwa hujui kama mtoto ana hiyo shida. Lakini changamoto nyingine tunayoipata kwa sababu ya utandawazi ni mwingiliano wa maadili. Yaani mwingiliano wa maadili jamani, mwingiliano wa maadili. Yaani mwingiliano wa maadili. Jinsi ambavyo jamii ya Kimasai walikuwa wanaishi kule zamani peke yao, walikuwa na ethics, norms na values za kwao peke yao ambazo zilikuwa zinaifanya jamii yao iweze kufanya nini? Kusurvive. Namna ambavyo watu wa ile clan kule Arusha, wa Meru, walikuwa wanaishi na jamii yao, ilikuwa inawasaidia wao kuishi na norms zao. I'm told kuna jamii baadhi za Kiafrika walikuwa hata wanachapa mtu mzima. Yes or no? Umeenda against the family norms, the clan norms, unawekwa hapo unapewa adhabu. Ilikuwa inamfanya mtu anakuwa strict kwenye. Lakini sasa hivi maadili yameingiliana kiasi cha kwamba unakutana na mwali ameolewa, anaenda kwenye clan ya watu, afu anasema mimi sikuja kuwa mpishi kwenye hii familia, mimi hapa nilikuja tu kusalimia, I cook at my place. Yaani mimi nasema jamani, hata kupika nako ni utumwa.
Mimi sio mtumwa wa hiyo familia. Eti wananiambia eti kwa sababu mimi nimeolewa ndio nipike nipike nipike. Mimi sikuolewa kwa ajili ya kwenda kupika, mimi sio mtumwa. Siku hizi kupika ni utumwa jamani. Cooking. Ni maadili yanamong'onyoka kwa sababu ya mwingiliano wa tamaduni. Na nilisema zile haki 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 za bila wajibu. Nafahamu binti ambaye amefiwa na mwanaume waliyekuwa amefunga ndoa, wana watoto wadogo below 10, ameenda kuzika mume, akazika, akageuza na mabasi yaliyosindikiza mwili. Serious. Alafu familia imemweka chini, wakamwambia utamaduni wa huku tunaomba ukae na sisi walau siku 3, kisha tutakupa watu wa kutoka huku wanaopaswa kwenda na wewe kukusindikiza. Akasema hamna, ondoka. Maadili. Sasa kuna tamaduni za Kiafrika ambazo sio mbaya. Sio kila utamaduni wa Kiafrika ni mbaya. We are being brainwashed kwamba everything that is African is bad. Lakini we have so many African traditions which are good, zinatusaidia, zinatuneemesha, zinatufanya tu behave vizuri. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaona sifa, mtoto wa below 5 anaongea mambo ya kitu uzima and tunafikiri ndio akili. Na mpaka sera zimebadilishwa, imebidi mtaala ubadilishwe kwa sababu hauwezi kuwafisha watoto anymore hivi vitu. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wa primary inabidi afundishwe mambo ya menstruation, inabidi afundishwe mambo ya family planning, inabidi afundishwe kwa sababu gani? Hata asipowekewa kwenye mtaala atajifunza kwa namna tofauti ambayo inamwathiri. Na ndio maana sasa hivi tunaambiana we don't have any choice but to speak to the kids. Yaani mtoto mdogo kama huyu unatakiwa uanze kumfundisha kwamba 1 2 3, taratibu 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 avijue, kwa sababu wewe unavyokuwa unasema ni abomination, anafundishwa nyumba ya pili. By the time wewe unafikiri ni age ya kumfundisha imefika, kaishamaliza biashara siku nyingi, ameweka na family planning. Halafu wenzetu wao wako very strict na hizi kitu na wameviweka kwa namna ambavyo sio kama sisi tunavyofikiri huku. Wao they have centers maalum kwa watoto wa age group fulani kuwafundisha mambo ya mahusiano, mambo ya seksi, mambo ya family planning. Wana sehemu wanawatengea kabisa. Lakini sisi tunafikiri ni sifa. Yaani tunakopi kila kitu, tunakopi kila kitu. Na halafu tunaanza kusema yaani watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. There is nothing as watoto wa siku hizi, but there is mzazi wa siku hizi. Kwa hiyo nilisema tutaweka somo letu katika maeneo mawili, namna gani utandawazi unatuchangamotisha kwenye malezi, lakini pia sisi kama wazazi tufanye nini. Kwenye malezi kuna vitu viwili, kuzuia na kutibia, prevention and treatment. Yaani usipoweza kuwekeza kwenye 0 to 10, unaweza ukaja ukakutana na changamoto zinazokufanya sasa utibie. Bwana Yesu asifiwe.